Bwana, tupo na Dr. Mohamed Hamis, shabiki na mwanachama wa Simba, timu yake ipo robo fainali, wanasubiri urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara tarehe 2 dhidi ya Tabora United, bonge moja la mechi. Dr., salamu alaikum.
Wa alaikum salam shangu madaje.
Tuko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kabisa.
Mambo yanaenda.
Mazuri, mambo yanakwenda na naendelea vizuri, japo afya yangu sio nzuri kidogo, kwa sababu si unajua kazi, kuna kadhia nilikuta hapa nyuma nilipigwa. Kwa bado afya yangu haijaimarika, lakini siku hadi siku naendelea kuimarika.
Pole sana, manake hatukuonana toka upate ile hasi ya pale Benjamin Mkapa, simu zikawa nyingi lakini kuonana ikawa shida. Pole sana.
Asante, nashukuru sana.
Kwa namna gani imekuathiri kama shabiki, lakini pia kwenye harakati zako za kuipambania Simba yako na mapenzi yako ya soka?
Kitendo kile kimeniathiri pakubwa sana. Ni kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia. Umeelewa? Ni kitendo cha kufanyiwa defamation, udhalilishwaji, unanielewa? Na ukizingatia mimi ni public figure, mimi ni baba wa familia, lakini pia na familia yangu, kuna utu wangu na utanzania wangu pia umedhahirishwa siku ile. Kwa hiyo nimedhahirishwa mimi, familia yangu, waha wenzangu wote wa mkoa wa Kigoma wamedhahirishwa kwa tukio kama lile. Kwa hiyo nimejisikia vibaya na dunia nzima imeona nilichofanyiwa na kijana mmoja aitwa Twalibu, kwa makusudi mazima kuonesha kwamba alikusudia kufanya tukio, akataka mara ya pili kurudi kupigana tena na mimi. Ndio msemaji wao akamzuia, maana yake amekusudia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba, lakini pia mimi ni balozi influencer wa makampuni mbalimbali. Mpaka dakika hii nimeshapokea email za makampuni manne ambayo yanataka kusitisha mkataba na mimi kufanya na mimi kazi. Sasa jiulize, kwa tukio kama lile napoteza kandarasi 4 za makampuni tofauti, maana yake mimi naishije sasa? Na mimi ni influencer. Sasa kashusha brand yangu, karibu brand yangu, kwa sababu amenidhalilisha hadharani, tena kuna chombo cha habari kikiwa nahojiwa katikati ya mahojiano. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ni washukuru jeshi la polisi la Tanzania kwa weledi wake, kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipa. Mtuhumiwa yuko ndani sasa hivi tunavyokuambia, yuko ndani na uchunguzi ukikamilika, upelelezi, maana yake atafikishwa kwenye chombo cha kwenye muhimili wa mahakama kwa ajili ya kila mmoja akapate haki yake.
Sasa tukirudi kwenye Simba yako, baada ya kufika kwenye hatua robo fainali, pengine unaona mnakwenda kuanza ligi na kasi gani? Tabora ndio ambao waliwaharibia Young Africans na nyinyi ndio mnawafuata kwao tarehe 2. Tarehe 2, kwa namna gani mko na confidence kubwa sana kama mashabiki na wanachama?
Tabora sio timu mbaya, sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri so far mpaka dakika hii, na umeona wamemfunga Yanga Africa bao 3 katika kwenye ardhi ya hapa Chamazi. Umeona wamemfunga Azam bao 1 na amekuwa na matokeo mazuri, lakini kikosi chake kimeendelea kuimarika kila siku. Wanasajili nzuri, wana wachezaji wazuri wakina Yakubu Sogne, kina Makambo, wakina Makambo, lakini unamzungumzia Offen Chikola ni mshambuliaji mzuri. Yes, kwa hiyo sio kikosi cha kubeza, na ukiangalia mkoa mzima, serikali ya mkoa wa Tabora umelibeba hii mechi, umeibeba kwa uzito na wameshaanza kutangaza vita kwamba Simba Tabora akimfunga Simba watatoa milioni 50. Maana yake hii ni vita. Na niwaambie tu wana Simba wenzangu, matawi yote ya Simba Sports Club nchi nzima, tujiandae vyema na hii mechi ya tarehe 2. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu sana ambayo kila mwana Simba kwenye matawi yetu yote tujiandae, tujipange, uongozi ujipange, wachezaji wajipange, benchi la ufundi jipange. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, ingawa mara ya mwisho tu kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi kwenye ardhi ya Tabora tuondoka na ushindi wa bao 4, lakini hiyo haitufanyi tuondoke na kiburi kwamba tutawafunga tena, hapana. Unaelewa vizuri? Lazima tujiandae vya kutosha kuelekea mchezo huu, kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Benchi la ufundi na wachezaji wajiandae, lakini sisi mashabiki wa mikoa jirani, maana yake Kigoma, Rukwa, Mpanda, Singida, Kahama, Simiyu na wengine wote ambao wanaweza kufika pale Kigoma, wanaweza wakaja pale Tabora siku ya tarehe 2 kuja kuunga mkono timu yetu hii Simba ili iweze kupata alama 3 kwenye mchezo wa 16 ambao ni mchezo wa duru ya pili wa kwenda kumalizia duru ya pili ya NBC Premier League. Ligi yetu ni bora na ushindani, isipokuwa na manyaunyau mengi ambayo atakiwa afanye yarekebishwe, hasa yale ambayo ya kudhamini vilabu 7. Nzuri. Yale yakirekebishwa itakuwa ni ligi bora zaidi, na ina imani mwaka huu tunapokwenda kuchukua kombe la CAF barani Afrika, Dr. Mohamed Hamis nimeshaandaa suti maalum ya kuvalia ya kupigia picha kombe la CAF. Maana klabu haiwezekani klabu ya Simba ichukue kombe la CAF alafu isitupe mashabiki hii kombe tukapiga nacho picha. Hiyo haiwezekani kabisa, itakuwa ni uongo. Unaelewa? Mimi najua viongozi wetu watatupa mashabiki lile kombe tupige nalo picha, tutambe nalo mitandaoni. Kwa hiyo nishaandaa suti maalum ambayo imeandikwa, ina maandishi yake maalum imeandika hapa, imesha print ya kupokea na kupiga nao picha kombe la Afrika CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira huu wa nchi hii.
Umeshaandaa suti maalum.
Mwaka huu Simba inafika finali ya CAF. Mark my words, my words brother. Hiki kipande kitunze, nitakiposti siku tunacheza finali kabla ya mchezo. Nitaposti hiki kipande. Alafu baada ya mchezo nitakirudia. Alafu nitakwambia Omari, si nilikwambia mwaka huu Simba Sports Club tunacheza finali ya CAF Confederation Cup hapa Tanzania. Kwa sababu finali ni home and away. Inawezekana tukifanya vizuri tukaanzia away tukamalizia wapi? Ndio tunachotaka sisi, tukimalizia nyumbani kombe la CAF tunachukua. Nami Dr. Mohamed Hamis nitakuwa ni mmoja ya mashabiki bora duniani ambao tumeweka rekodi ya kuvaa golden medal. Medali ya dhahabu, sio zile bati zile, medali ya dhahabu yenyewe original. Taivaa na nitapiga picha na kombe la CAF mwaka huu. Hama hichi kipande kitunze, na tuombe Mwenyezi Mungu atupe umri na maisha marefu, atupe kibali tuione Simba na siku hiyo tufike mimi na wewe tukiwa hai, tuseme inshallah.
Inshallah. Bwana Singida wamesajili wachezaji wengi wa kigeni mpaka wako na mpango baadhi ya wachezaji wengine wape uraia wa Tanzania pengine kumatch ile idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanatakiwa kwenye timu zetu za Tanzania. Wako sawa?
Mimi sina shida na uraia wa mtu. Yaani kwamba wachezaji kupewa uraia ndio iwe kero. Nimesikia imezua mjadala.
Kubwa imekuwa
Ni jambo la kawaida, yani kumpa mtu uraia. Jambo la kawaida kama tumempa walimpa kuna watu kibao wameomba uraia na wakapewa. Kwa nini wachezaji wasipewe uraia? Mimi nadhani ni jambo ambalo kama Tanzania leo, unajua watu hawajui thamani ya Tanzania. Ukitaka kujua thamani ya Tanzania, nenda nje ya Tanzania. Kaka, Tanzania ni nchi inayovutia sana brother. Ni nchi ambayo inapendwa sana duniani. Mataifa mengi sana yanaipenda Tanzania. Mataifa mengi sana, na kuna watu wengi sana wanatamani kuja kuishi Tanzania. Ni nchi ambayo ni amani, nchi ambayo huulizwi kabila gani, nchi ambayo yani wewe mambo yako ni free. Ukiwa na hela ndo kabisa ni zaidi ya, yani ukiwa na hela hapa ni zaidi ya Marekani. Hasa ukiwa Dar es Salaam. Tuko kama Bongo mani we, tuko kama Bongo. Kaka, mimi wachezaji hata kama wakiomba 30 wote wapewe.
wewe sio shida kwako.
Sio shida, tunahitaji competition, tunahitaji new challenge. Shida hapo wanajificha kuna kile kwamba wazao watakosa nafasi. Hakuna. Pamba nani? Pamba? Kwani wewe hujawahi kwenda kwa mimi nishafanya kazi kwa kampuni. Alikuja mzungu kuomba kazi the same position ambayo mimi na contest hiyo kazi. Lakini mimi nilipata, mzungu hakupata. Ni kwa sababu gani?
Uwezo.
Uwezo, onesha uwezo. Kaka, sasa hivi mgeni nani atamweka Kibu Denis nje pale? Nikuulize swali.
Pale Simba
Yaani pale Simba sasa hivi kuna mgeni yupi ambaye atakuja leo atoke anakotoka Kibu Denis akae nje kwa work rate ambayo anaifanya, kwa kazi anayofanya Kibu Denis? Nani? Nani? Onesha uwezo wako, usitengeneze, usitafuta sympathy kwa watu, yani utafuta huruma huruma. Mimi swala la wageni. Yaani hata kama hata wanasikia kina Morrison hao wanaomba wapewe tu.
wabadilishiwe tu uraia. Ipi
Taifa Stars tunahitaji wachezaji kaka.
itakuwa option sahihi pengine kupindua uraia wa hao wachezaji ama kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanahitajika kucheza kwenye timu husika ndani ya ligi ya Tanzania?
Mimi hata kama wakisema ni 20 waongezeke tu sawa. Kaka, Uingereza pale tunaona babu, Waingereza wangapi wanacheza?
Wachache, wengi wanatoka nje, mataifa ya nje.
Ndio ligi bora hizo. Spain, Italy ndio ligi bora.
Pia wako na
Tusitafute sympathy, tusitafute huruma. Pambana uoneshe kaka, wewe ukiwa the best kuna ofisi yako, hakuna atakayetafuta replacement yako sababu bosi anaona matokeo unayofanya. Unanielewa? Kuna watu wamekuja Simba, walikuja makocha wanne. Kila kocha anayekuja anakuambia Kibu Denis mchezaji. Kila kocha anayekuja pale Simba siku ya kwanza mazoezini anakuambia this is my best player. Nakumbuka alikuja Robertinho hapa, nakumbuka Oliveira akampa paka zawadi Kibu Denis. Watu wakashangaa, "Hey, Kibu Denis huyu anapewa zawadi na Robertinho." Dubai kule mapumziko. Nakumbuka? Wachezaji wa kigeni walikuwa wapo. Kina Paoma wamekuja hajamwacha Kibu. Funga funga.
mwacha
Michael Fred Kouablan hawajamwacha Kibu. Kaka, onesha uwezo. Show them kwamba wewe ni mchezaji. Yaani acha CV yako izungumze. Wewe fanya kazi. Sisi tutakupamba tu kwa Dr. Mohamed, ndio kazi zetu huku kupamba. Unaona vizuri? Kwa sababu tunaona unachokifanya. Yaani si kazi yetu mdomo, kupiga mdomo wewe CV yako iende kwa sababu tunaona work rate yako. Hivi wewe Kibu Denis saizi wewe na atamweka nje Kibu Denis. Ukitaka nguvu anakuofa. Chochote ukitaka mpira wa speed anakuofa. Overlap anakuofa. Wachezaji wa Kitanzania waache kulialia. Mimi nawapa message hiyo Tanzania, waache kulialia, wapambanie namba. Na kuuza swali. Kabla hajaza Musa Pimpin Kamara, goalkeeper alikuwa namba 1 nani Simba pale? Aishi Manula.
Aishi Manula.
Tuachane haya nyuma pazia yaliyotokea yale ya Ngweta kwa kaka Zaburi 5 Zaburi 6. Tuachane nayo hayo. Yasije kuwa hayo, nani angemweka nje Aishi Manula? Ilikuwa hakuna.
Alikuja ilikuwa hakuna. Unaona nzuri? Kwa sababu ya haya, okay, twende. Mohamed Hussein Zimbwe Junior wamekuja wa nje wangapi?
Wengi sana.
Kwa namba yake.
Zaidi ya miaka 7 sasa hivi
Na anamtoa nje pale. Na amekuja Valentine Noma, wanachallengeana saizi. Ndio tunachokitaka, usitafute huruma, pambana. Shomari Kapombe, show me the way. Na anamtoa kwa namba yake ile. Onesha uwezo. Twende Yanga huko, Ibrahim Bacca, Dickson Job, performance yao, na anawatoa. Kuna mchezaji wa nje atakuja atatoa wale sasa hivi.
sio rahisi.
Nani na kuwatoa pale nani?
Kwa hiyo uraia sio shida.
Kaka, uraia sio shida, ni uwezo wako.
Kama kuna wakubadili wabadili.
Yaani serikali yangu tukufu ya Mama Samia, kama kuna wachezaji wa nje wanaomba uraia Tanzania, wawape. Tunahitaji wachezaji wenzetu Ulaya kwa Marekani wameanza zamani, wakiwa na potential na talent, Omar na kipaji kizuri, wanakupa uraia. Watu kibao.
Sisi tumechelewa.
Sisi tumechelewa. Mimi na ndugu zangu kibao kwa Ulaya walipo uraia. Wako kibao wako Ulaya. Kwa sababu tu wanaonyesha wana potential. Wanatoka Kigoma, wako zao Ulaya, wanakula zao bata. Walipo uraia. Sisi tumechelewa huko. Ndio maana baadaye ikajaga dhamana uraia pacha. Unafikiri sababu gani? Kwa sababu hata Watanzania ambao wana asili ya Kitanzania wako Ulaya, Marekani, iwe rahisi kutumikia taifa lao. Ina maana tukifungua uraia pacha itakuwa rahisi kupata mileage kubwa, kupata watu potential kwenye maeneo ya sekta ya michezo kwa mfano na mengineyo. Unaona vizuri? Na ndio maana unaona Wallace Karia juzi wakati anafungua maboresho ya mtambo wa Azam pale TFF, nakumbuka ipo VAR, nakumbuka na waziri mkuu kama Ginasi alizungumza. Kuna watu wanasema kuhusiana na wachezaji wa kigeni sipunguzi. Unaona vizuri? Akasema sipunguzi. Na natamani waendelee kuongezeka. Safi. Safi. Pambaneni. Pambaneni kaka. Mfano mimi midogo nakupa Valentino Noma anaanzia nje, Shabalala anacheza. Valentine Noma si mchezaji wa nje. Mbona halalamiki? Jamani sichezi, mbona halalamiki? Ni kwa sababu ya ubora ambao anauonesha Mohamed Zimbwe Junior. Baadaye naye akipewa nafasi Valentine anapiga, anamsurprise mwalimu. Kumbe mechi zao nianze na huyu. Unaona sasa? Tunataka soka la kishindani.
Kwa hiyo siishie tu Singida, lakini hata pale Unyamani
Yaani si Singida, ije Simba, ije Yanga, ije kokote, vilabu vyote watu wanataka kubaisha uraia wapewe tu uraia. Ili wazao wajifunze.
kama wana potential, lakini hao wa kigeni, si ndio?
Ukipewa nafasi uitumie vizuri. Unajua sisi wa Tanzania tunapenda kudeka sana. Kwa sababu ya Utanzania wetu. Yaani tunadeka deka. Kaka, wenzetu wakienda mataifa mengine wanajua wako ugenini. Hakuna nafasi ya wao kudeka. Kwa hiyo wanapaswa wanatimiza majukumu yao kwa 100%. Wanapambana kuhakikisha kwamba wanakwenda kukomboa familia zao majumbani.